Siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 6 za mchana maeneo ya Nyegezi Kona, askari wetu wakiwa katika operesheni ya kuwasaka wahalifu wanaojihusisha na matukio mbalimbali hasa katika jiji la Mwanza, waliweza kufanya misako na kumkamata mvunjaji maarufu hapa mjini ambaye amesumbua, ambaye ametesa, ambaye amefanya watu wanalalamika kila sehemu. Huyu anaitwa Doto Petro Magero, jina maarufu anaitwa Tol. Huyu ana miaka 23, ni mkazi wa Kangae A huko Ilemela. Huyu aliweza kukamatwa akiwa na TV moja, sabuufa moja, spika mbili, feni moja na taa ya kitandani, taa ya kuchaji, kochi moja na vitu hivyo huyo mtuhumiwa alikuwa amevipata kwa njia ambazo si halali. Alipata mali hizo kupitia kazi yake hiyo niliyosema ya kuvunja nyumba wakati wa mchana, kazi yake ambayo si halali, kuvunja nyumba mchana na kuvunja nyumba usiku. Pia mtu huyo baada ya kukamatwa alikutwa na kofia mbili, moja nyekundu, nyingine nyeusi, ambazo huzitumia wakati wa kutekeleza matukio yake ya kihalifu. Na vitu hivyo ambavyo alikutwa navyo ambavyo nimesema ni vya wizi, tayari vimeshatambuliwa kwamba ni kati ya mali ambazo zimeibiwa kutoka kwenye nyumba za watu ambao walishakuja katika vituo vyetu vya polisi na kutoa malalamiko yao. Kwa hiyo operation hiyo imesaidia kumtoa mtaani muhalifu sugu ambaye amesumbua watu kwa muda mrefu. Nipende kuwajulisha wakazi wa jiji la Mwanza kwamba jeshi la polisi linaendelea na doria. Doria zimeimarishwa kila sehemu na kila wakati. Kama kuna mtu amefanyiwa tukio lolote la kihalifu, swala msingi ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Askari wetu taarifa watakazotoa watazifanyia kazi. Na niseme tu kwamba kwa mkoa wa Mwanza hatutakuwa tayari kuona muhalifu anaendelea kufanya uhalifu wake na kunufaika au anaendelea kufanya uhalifu na kuendelea kutamba mtaani, na sisi jeshi la polisi tukiwepo, hatutakubali. Muhalifu atafatwa popote pale alipo, atashughulikiwa kwa nguvu zote pasipo kujali analinganaje, lakini tutahakikisha kwamba tunafuata nini sheria za nchi yetu. Uhalifu, nasema kwa wakazi wa Mwanza, uhalifu haulipi hata kidogo. Hakuna mhalifu ambaye atajihusisha na uhalifu akaendelea kutamba katika maeneo yetu. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo wananchi, la msingi tu ni kutoa taarifa ili ziweze kufanyiwa kazi.